Tuanze na mchawi, si ndio? Tuane humo kwenye comments, tuchinjane humo kwenye comments. 10, 10, 10, 10, 10. Number one, let's talk about wanga, carbohydrates. Carbohydrates kazi yake kwenye mwili wa mwanadamu ni kuhakikisha mwili wa mwanadamu unapata nishati. Ndicho chanzo kikubwa cha energy kwenye mwili wa mwanadamu. Nikukumbushe kitu, unakumbuka form 4? Ulisomaga kitu kinaitwa mitochondria, unakumbuka? Alafu mitochondria sijui ukasomaga kitu kinaitwa ATP. Wewe unavyokula any source of carbohydrate, iwe ni keki yani ngano, iwe ni pilau yani mchele, iwe ni chipsi yani kiazi, ugali, sembe, anything. Wewe unakula ugali lakini seli yako inaenda kupokea glucose. Ile glucose inaenda kutumika kuzalisha ATP ambayo ndiyo energy ya mwili, yani ndiyo inayompa mtu energy. Yani wewe unaposema nasikia njaa, nimechoka, ile hali ya kuchoka alafu ile hali ya kuchangamka unayoisikia baada ya kula chakula ndo nguvu umepata hapo, si ndio? Si unaonaga ukiwa una njaa unakuwa weak, afu ukila chakula umepata nguvu. Hiyo ndo nguvu that we talk about. Sasa ile ATP unaipata inatolewa kwenye glucose. Glucose iko kwenye carbohydrate. That's the main source of ATP. Kwa hiyo carbs ni muhimu sana kwenye mwili wako kwa sababu ndicho chakula ambacho kinatakiwa kukupa wewe nguvu. Swali linakuja hivi, kama carbs ndicho chakula ambacho kinatakiwa kikupe nguvu, hebu niambie, kwa nini ukilaga wali unasinzia? Kwa nini ukila ugali kinachofuata hapo ni kusinzia? Kwa nini ukila chipsi? Kwa nini ukila mtori na chapati mbili shii ni kitanda unakitafuta? Mbona kama vile yes, mwili unapata nguvu, lakini instead of mwili kuamka, for some reason mwili unalala. What did wahenga know? Mbona wahenga walisemaga shibe mwana malevya, as in ukishiba unalevwa, yani unakuwa umelevika, unakuwa umelewa, lakini ukiwa una njaa unakuwa umelegea. Wahenga knew that. For now, nataka tuende kwenye makundi ya wanga. Wanga imegawanyika kwenye makundi makubwa matatu.